Allah mlipe khairi Sheikh wetu Abu Arqam Ali Mas'ud hafidhahu Allah Ta'ala kwa maneno na muhadhara qayima wa kutuelekeza kunako talabu ilmi wal amalu bil ilmi, na kujiweka mbali na sifa za al-yahud wan nasara, na kuwa na mwamko katika kuhudhuria halaqati za ilmu. Fursa hii kama nilivyotangulia kusema ni ya imamu wa Masjidi Shurba kule Zanzibar, ndugu yetu Abu Faidan, falyatafaddal mashkuran maajura wa jazahu khaira. Ataangalia mwenyewe afanye taaliki ya maneno ya Sheikh Abu Arqam au atuambie lolote.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله العلي الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. نحمده حمدا كثيرا ونشكره شكرا مزيدا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير وسراج منير نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلوات الله وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Kwa mnasaba wa kile ambacho kimekuwa ni kiini cha kutukusanyisha tangu wakati wa mchana na kusudia ibada iliyokushapita, lakini pia ikatusababishia tutengeneze ziara hizi maalum, ambapo mwanachuoni Abdul Aziz bin Muhammad As-Sadahani ndani ya kitabu chake Maalimu fi Tariqi Talibil Ilmi katika kurasa nambari 35 amezungumzia nukta aliyoipa jina awqatun muhdaratun fi ba'dhi talabati al-ilm au inda ba'dhi talabati al-ilm, nyakati ambazo hupotezwa bure bila ya mambo ya msingi na baadhi ya wanafunzi. Akaeleza aliyoeleza kadri Allah alivyomjalia. Mwisho huko akaigawa mikusanyiko ya Waislamu katika makundi mawili. Ile kundi ambalo mikusanyiko ya kawaida, maskani hii maskani ile, aidha ya kidesturi, aidha ile na mambo ya kipumbavu ndani yake. Lakini hali kadhalika akasema al-ijtima'u bihim ala at-ta'awun ala asbab an-najah wat-tawasi bil-haqqi was-sabri fahadha min a'zami al-ghanima wa anfa'iha. Huu ni mkusanyiko wa aina ya pili kama ambao huu leo tupo. Walillahi alhamdu. Ndugu yetu, maalimu wangu, shekh wangu, Allah muhifadhi na mjaze kila la khairi, mtu mwenye nisba isiyojulikana au pande moja isiyojulikana, maana mkiwa naye huku mnajinasibu mnaona ni Mtanganyika mwenzenu, lakini nasi tukiulizwa tunasema huyu ni Mzanzibari mwenzetu, ni Mzanzibari mwenzetu, mtu wa Bumbwini na kiini cha wazazi wake wapo huko, alaysa kadhalika shekh? Kwa hiyo tunasema ni Mzanzibari mwenzetu, nyinyi tafuteni Watanganyika wenzenu katika utaratibu wake, bali tukichanganyika sote tunakuwa ndugu katika Uislamu, na ndio maana leo tupo hapa. Uislamu kiini cha maalimu aliyepita, kad ahsana man intaha ila ma sami'a, kama alivyoeleza kusema ama alivyotangulia kueleza kwamba kimetoka katika athari, na kitu kikitoka katika athari bila shaka utakipata kwa wale ambao hudili na athari hizo, na kusudia watu wa sunna, kuanzia walimu huko mpaka wanafunzi mpaka vijukuu mpaka virembwe. Ukipekua katika vitabu vyao utakuta katika yale ambayo hapa yamezungumzwa. Kwa mfano, ukiangalia maneno ya mwanachuoni mkubwa Abu Muhammad Al-Hasan bin Ali bin Khalaf Al-Barbahari ndani ya kitabu chake cha Sharh Sunna katika nukta ya 86 kama sikosei, ameeleza maneno yanaendana kabisa na kiini cha muhadhara huu ambao leo tuko nao. Amesemaje Sheikh Barbahari? Anna an-nasa law waqafu inda muhdathati al-umur, hakika watu lau kama wangesita, wangetawakaf juu ya yale ambayo yamezushwa, wakasema sisi haya hatuyaacha, tunatawakaf kwayo, tunataka haya yaliyokuja katika dalili. Laiti watu wangalifanya hivyo, walam yujawizuha bishai'in, na wasiwakiuke kwa chochote, Na wasizalishe yao wala wasilete maneno yao yoyote, mimma lam yajiu fihi athar, katika yale ambayo hayakuja ndani yake dalili yoyote, athari yoyote, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake, wala an ashabi, wala haikuja athari kutoka kwa maswahaba zake. Lau watu wangesita katika mambo hayo wakaachana nayo, lam takun bid'a, wala kusingekuwa na bid'a yoyote. Zingatia maneno yake, anna an-nasa law waqafu inda muhdathati al-umur, hakika watu lau wangeachana nayo hayo, wangetawakaf dhidi ya yale mambo ambayo yenye kuzushwa yalikuwa hayakuja athari yoyote. Lakini kwa kuto kufanya hivyo, leo ndo mambo yameharibika na bid'a zimekuwa nyingi sana. Lakini halikadhalika Khalifa Rashid Umar bin Abdul Aziz naye alizungumza maneno yake katika yale ambayo mhadhiri wetu aliyopita aliyagusia kuhusiana na kufanya ibada bila ya elimu. Yeye akasema, man amila ala ghairi ilmi, yule anayefanya amali, anayefanya matendo pasipo na elimu, bila ya elimu, kana ma yufsidu akthar mimma yaslah, sana anakuwa anaharibu huyu kuliko kutengeneza. Na Ibn al-Qayyim alikuja akarejea maneno mfano wa hayo, al-abidu bighairi ilmin, mfanyaji wa ibada bila elimu mara nyingi anakosea kuliko kupatia. Na ndio maana wakati mwingine huona wenyewe wamepatia, hatimaye kumbe wamekosea, kisha wanakuja kutana na maneno mengine ya Umar bin Abdul Aziz aliyosema. Umar bin Abdul Aziz na maneno yake kadhalika anasema, la udhura li ahadin fi dalalatin rakibaha hasibaha huda wala fi hudan tarakahu hasibahu dalala faqad buyyinat al-umur wa inqata'a al-udhur. Hakuna udhuru siku yoyote mbele ya Allah katika ule upotevu alioshikamana nao, eti kafikiria ndo uongofu. Ya Allah, mimi nilikuwa ninajua hivi ndo ndivyo walikuwa wanatuambia hawa, lakini tulijua labda wanatupoteza. Hakuna udhuru siku hiyo, hakuna udhuru siku hiyo. Lakini kadhalika katika ule uongofu waliouacha, ye kafikiria ndo upotevu. Faqad buyyinat al-umur wanqata'a al-udhur, mambo yamebainishwa tayari na mtume na maswahaba zake na udhuru umekatika. Kwa hiyo itabaki kuwa fa inna min ni'mati llahi ta'ala ala shababi al-islam, hakika katika neema kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa vijana wa Kiislamu, an yatawajjahu ila halaqati al-ilmi, ni kule kuelekea kwao, ni kuelekea katika vikao vya kielimu. Wayuzahimu ulama, na wakawazonga wale wanachuoni birakbi, kwa misafara mbalimbali kama ambacho baadhi yenu mmekifanya. Nikiwa na imani kuna watu wametoka Gongo la Mboto, kuna watu wametoka Tabata akiwemo dereva aliyekuja kutuchukua, Allah muhifadhi na amlipe kheri, na wengine waliotoka katika sehemu na kona tofauti tofauti za Tanganyika hii, bali nje ya Tanganyika, Zanzibar, kina Abu Ahmad Abdurrahman ibn Wais walimu wetu na mengine mfano hayo. Wayuzaimu ulama birakbi, na kuwazonga wanachuoni kwa vipando mbalimbali, kwa usafiri mbalimbali, mwenye gari, baskeli, miguu na mengine mfano hayo. Liyanhalu min ma'ini ilmihim, ili wakanywe kutoka katika chemchem zao, chemchem za elimu zao, wakachote kutoka katika chemchem za ilmu zao. Wayastaniru biaraihim, na wende wakanurike, wakapate nuru kutokana na rai za wanachuoni hao. Wataujihatihim, na wakapate maelekezo kutoka kwa wanachuoni hao. Ndio maana tukaambiwa kutokana na mujibu wa kiini cha muhadhara kwamba amefanya vizuri yule aliyeishia pale aliposikia mathalan, ikawa tukapata maelekezo. Kumbe si kwa kila ulichosikia na hichi nimesikia, kile kilichothibiti katika dalili. Wapi maelekezo haya yametoka na ufahamu umetoka, umeanzia ulikotoka kwa wakubwa zetu, wakaja mpaka kwa walimu zetu, leo wanatunukulia tena yale yale ambapo hawakwenda kinyume na waliopita kabla yao. Liyanhalu min ma'ini ilmihim, ili wakachote kutoka katika chemchem za ilmu zao. Wayastaniru biaraihim, wakanurike kutokana na rai zao. Wataujihatihim, na maelekezo yao. Elimu hii ni kwa kupokelewa, si kwa kujisomesha mwenyewe. Uchukue kutoka kwa wadogo kwenda kwa wakubwa, ndio utaratibu wa elimu hii. Ndio maana Mtume SAW salam akasema, alaikum bidinikumul atiq. Abdullah ibn Mas'ud afwan akasema, alaikum bidinikumul atiq, ni juu yenu kushikamana na dini iliyokuwa kongwe, na ikaelezwa dini kongwe na kibarul ulama. Na mkae mkifahamu, mata ma ta'sunu shababu lislami bililmi, Katika wakati wowote ambao vijana wa Kiislamu watajiwekea ngome, watajifungia katika ngome kwa ajili ya kutafuta elimu, fa innahum sayaqdiruna ala muwajahati as-sa'ab, wataweza kuyaingia masala mazito magumu. Kitachowawezesha kuyaingia masala hayo ni al-ilmu. Na kama utagundua mhadhara mzima juu ya yale yote yaliyozungumzwa, dawa ya mambo yote ni elimu tu. Kuanzia wahadhiri wote waliozungumza, dawa ya masala yote ni masala mazima ya elimu. Hata mhadhiri kabla ya huyu aliyepita wakati tumemkuta, naye aligusia vipengele. Kama utaangalia kwa umakini, utakuta elimu peke yake ndo dawa ya maradhi yote yaliyozungumzwa katika siku ya leo na siku nyinginezo pia. Katika vipengele nakumbuka aliposema kwamba watu wakae kwa walimu na waige tabia za walimu na wafate nyenendo za walimu. Haya ameyazungumza Sheikh mwanachuoni Dai Abdul Aziz Muhammad As-Sadani katika kitabu chake hicho Maalimu fi Tariqi Talib al-Ilmi, katika mlango wa adabu za mwenye kutafuta elimu, ni kuchukua tabia za mwalimu, ni kuchukua nyenendo za mwalimu wake. Na ndio watu wengine hupata fasaha kutoka kwa walimu wao, wengine wakapata mambo kadhaa kadhaa kadhaa. Na ndio maana wako baadhi ya watu wapo kule Zanzibar wanajinasibisha na ushekhe na wanaonekana ni mashekhe wakubwa, lakini hana darsa hata moja anayosomesha, hana kikao hata kimoja, labda anasomesha Riyadhus Salih, hana ye khutba, visa mbalimbali. Cha ajabu anatokeza mtu anasema mie mwanafunzi wa fulani, mie mwanafunzi wa fulani. Kumbe ukiangalia nini kinachomfanya ajiite mwanafunzi wa fulani, anamuiga vile anavyosema, zile pozi zake, kule kurembusha rembusha macho kwake na makeup ya kujitia usoni kila wakati. Lakini ukimuuliza huyu mwalimu wako lini mmekaa akakusomesha kitabu angalau hivyo hivyo, vitabu gani cha babu vinginevyo, lini kakusomesha? Hamjui zaidi ya kumuona kwenye simu. Hajawahi kukutana naye uso na macho hata siku moja, bali hajawahi kukaa naye chini akasoma kupitia kwake hata Qur'ani hata chochote. Sasa huyu mwanafunzi umekuja wapi? Anamuiga vile anavyosema na pozi pozi zake, kaiga baadhi ya vitu, lakini ndo anajiita mwalimu wake. Sisi hatupo hivyo, tunatakiwa kuiga kuanzia ilmu na mengine mfano hayo. Hivyo wale ambao wamejifungia katika suala zima la kutafuta kitu kinachoitwa elimu wataweza kuyaingia masuala mazito. Hal kadhalika watahammuli almashaq, tabeba mashaka makubwa. Na ndio maana hata Luqman rahimahullah alipokuwa anamzungumzia mwanawe alikuwa anazungumzia masuala mengi sana, lakini mwisho alimwambiaje? Wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Sasa ukijikuta wewe unapambana na watu hali ya kuwa elimu yako ni ndogo, jihesabu wewe elimu bado hujaipata, bado hujafikia kiwango cha waliofikia watu, wazidi usome zaidi. Na unamkuta mtu, ndo maradhi yetu sana baadhi yao, kakaa na watu wenzake maskani, hawana elimu, hawana darasa wanaosoma, hawana chochote, lakini anabishana nao, mishipa imemtoka hivi, mazogo, ngojeni ngojeni, naye mwalimu wangu hapa nitampigia simu sasa hivi, atajibu sasa hivi hapa. Ampigia Abu Ayman Shirazi, wetu watu wanabishana hapa. Wewe mwanafunzi unakaa unabishana na watu wajinga. Mtu unampa aya na hadithi, yeye jibu lake moja tu, sikiliza, mie sina wewe huna aya wala hadithi utakayonisomea nikakuelewa mimi wewe. Sasa mtu huyu unabishana naye tena, anakwambia wewe huna aya wala hadithi utakayonisomea mie nikakuelewa. Huyu tena wakubishana naye kweli? Utakuwa kama yeye. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Elimu peke yake itakukinga na kujinusuru na watu kama hao. Kaja nataka mjadala kielimu, kuelekezana, sawa. Lakini mtu unamuuliza lete hoja, mie sijui wala sina hoja yoyote, lakini hivyo sivyo. Yeye hajui wala hana hoja yoyote, lakini hivyo sivyo. Huyo ndio mtu wa kubishana naye kweli? La, elimu ituelekeze katika ustaarabu. Wanachuoni waliopita walisemwa sana, wakati wa aibu sana. Tena watu wanawachokonoa maksudi ili wajibu. Akimchokonoa hili na hili na hili, hata ilipofikia wakati jawabu lake likawa dogo tu. Raaitu sukuti matjaran falazimtuhu fa idha lam yufid ribhan falastu bikhasirin. Nimeona kule kunyamaza kimya kwangu kuna faida kubwa, ndo nikajilazimisha nako.
Na kama hakuna faida basi bado sijala hasara. Yaani ni biashara ambayo unaambiwa hii utapata faida, ukikosa faida hasara hupati. Basi nimeona kule kunyamaza kimya kwangu kuna faida kubwa, ndio nikajilazimisha nako. Na kama hakuna faida basi sijala hasara bado. Kuwanyamazia watu ambao hawana future katika utaratibu wa dini hii. Nini kitakachokupelekea na kuongoza katika yote ni hichi ambacho kimezungumzwa nyuma, al-ilm. Fabililmi ya'budu al-muslimu rabbahu ala basira. Kwa kupitia elimu tu ndo mtu atamwabudu Mola wake kwa ushahidi na uhakika kabisa. Lakini fabililmi tatahadhabu al-akhlaq, kwa kupitia elimu adabu zinaadabika, tabia zinaadabika. Fabililmi tazulu al-ahqad, kwa kupitia elimu chuki zinaondoka. Lakini tataalafu alqulub, elimu tu inaunganisha nyoyo za watu. Leo hamnijui, mtanijua kwa mara ya kwanza, bali siwajui, tutajuana humu. Nini kilichotupelekea tujuane? Alilmu. Tataalafu alqulub. Leo tutaonana njiani, fulani yule fulani, wengine jina langu ndio kwanza wanalisikia leo. Kwa sababu gani? Alilmu au fabililmi tataalafu alqulub, kwa kupitia elimu nyoyo zinaungana hali kadhalika. Kwa hiyo fasaibul ilmi qudwatun fi samti, bwana mwenye elimu anakuwa ni kigezo katika kunyamaza kwake. Wa qudwatun fi kalami, bwana mwenye elimu anakuwa ni kigezo katika kusema kwake. Wa qudwatun fi libasi, katika mavazi yake. Wa qudwatun fi jamii shuunihi, mwenye ilmu ni kigezo kwa mambo yake yote. Fahuwa kalghaith, yeye ni kama wingu la mvua, ainama halla nafaa, popote anapokuwepo manfaa yanapatikana kutokana na uwepo wake. Mtu mwenye elimu fi manzilihi, nyumbani kwake. Alizungumza Abu Ahmad malezi ya nyumbani huko ya mke katika kumhimiza katika masuala ya dini, kwa sababu wewe mwenyewe hiyo elimu unayo, utawalea watoto wako katika utaratibu, na wewe utakuwa kigezo. Fi manzilihi, fi masjidihi, msikitini kwake, fi suqihi, bali sokoni pia watu watukana, watu wafanya hiki na kile, bwana bwana hapa sokoni bwana, kwa kuwa sokoni ndo mtukane hivyo, kwani Allah hayupo hapa? Kwa hiyo wameweka maeneo maalum, ni maeneo ya matusi, sokoni, kwenye minada, huko ni maeneo ya matusi. Lakini mwenye elimu hata sokoni kwake anakuwa ni kigezo dhidi ya wengine, lakini katika jamii yake kwa ujumla. Kama mtu anayafahamu haya, basi wa ala hadha fayambaghi likulli wahidin minna an yusari'a al-luhuqi birakbi talabati al-ilm. Hapana budi, inampaswa kila mmoja miongoni mwetu, kama yupo nje anatusikia, kama leo kaja kwa ajili ya muhadhara tu, lakini kawaida kwenda madarasani hana, afanye haraka mno kukutana na misafara ya watu ambao wanatafuta elimu. Elimu peke yake itakuweka katika utaratibu wa sawa na kitakuondoa katika shubha mbalimbali. Wakati wa fitna ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam umefika, kila mmoja anasema lake, na watu wana fasaha za mazungumzo, wakisema qala Allahu wa qala ar-rasul, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia hum min jildatina. Wakati ule umefika, hakuna cha kukunusuru wewe kutokana na fitna hizi isipokuwa alilmu, elimu tu basi, hakuna kingine, alilmu. Hivi hata ibada hizi ambazo zimefanyika muda mchache uliopita tunaziona katika baadhi ya sehemu nyingine, kwa wale wakosefu wa elimu huwa zinafanyika ibada hizi kinyume na elimu. Hatimaye kuna mambo tele, hususan katika miji hii ya Tanganyika. Mna kazi sana sana kweli kweli ya kuhakikisha mnaunusuru huu umma katika mji wenu huu, katika masala mazima ya kuchanganya masala yasiyokubalika ndani ya masala ya ndoa. Walillahi alhamdu, mimi mwenyewe binafsi nimepiga jiwe moja kwa ndege wawili. Maalimu wangu baada ya kunipa hii taarifa na kutaka nifuatane naye, pia kuna masala mazima ya posa ambayo kesho insha Allah tutaenda naye. Lakini kabla hatujafika tunapata maelekezo. Mje na barua, barua muunganishe na kasha la maua, mupate ndani yake mtie na japo 30,000 40,000. Hasa haya ni mahari? Hashi ni kitu gani katika utaratibu wa posa hichi? Ndio wamezoea wenyewe kwamba mtu akiposwa ni katika Waislamu, kwanza inatangulia barua. Na huendi na mdomo mtupu, jamani nimekuja kupiga hodi, nimeleta taarifa za posa, barua. Sasa hii barua katika ibada ya ndoa ina nafasi gani hapa? Sisi kule nyumbani walillahi alhamdu mambo hatuna. Lakini huku ndio yamejaa. Au hayako haya? Na wasingizia. Msikiti wenyewe mshaposa, mshapeleka barua hapo. Na mkapeleka na viasumini ndani yake na 30,000 ya hongo ile. Kwa hiyo umekubaliwa sawa, haijakubaliwa 30,000 hairudi hiyo. Ina nafasi gani hii katika utaratibu wa dini?
Lakini la kadhalika baadhi ya watu wengine wanakwenda katika ibada za ndoa, watenganishwa, wanaume msikitini, wanawake nyumba ya tatu huko. Walillahi alhamd, wanaoa watu msikitini. Sasa ikiwa watu wametenganishwa katika utaratibu huo, ushaoa msikitini, unasikia shekhe na bwana harusi na mabestimeni wake, hao wanatoka wanaenda kule kule kwa wanawake tena. Shekhe, sijui utaratibu upo huko? Upo? Wanakwenda kwa wanawake. Cha ajabu zaidi, wakifika kule kwa wanawake kule, yule bwana harusi au msimamizi wa ndoa anawaambia wale mabestimeni waliomsindikiza bwana harusi, nyie subirini nyinyi, aingie huyu bwana harusi peke yake. Kwa wale ambao wanajifanya kuwa wana akili, wengine wanaingia tu, haya wanachukua yote haba wadaba huko. Lakini wengine wanajifanya wana elimu kidogo na wana busara, wanawatoa wale mabestimeni, tokeni, aingie bwana harusi peke yake. Hivi kwa nini inafanywa hivyo? Mwalimu, unajua kwa nini? Nani anaweza kunijibu kwa nini wale wanatolewa wanaingizwa yule peke yake? Hamjui kumbe nyote mwafanya tu. Eti Malik, wajua? Hujui? Labda sasa tupitishe dhana. Mie nadhani labda wanahisi yule bibi harusi kule ndani itakuwa amepambwa rangi za mdomo, makeup na nini, ni kwa ajili ya yule mume wake tu ambaye ni halali yake. Wale wengine wawili hawafai kumuoa mke wa yule, na wao wakatizame wake zao. Alaysa kadhalik? Nadhani ni hivyo. Kwa wanazuiwa wale mabestimeni ili aingie bwana harusi peke yake, kwa sababu yule mke kule ni wake yeye peke yake. Lakini swali la kujiuliza, huyu bwana harusi huyu anaingia kule kwa ajili ya kumuona mkewe peke yake, je, hakuna na sie wake zetu walioalikwa kule, waliojipaka rangi za midomo kule, wakajitia na wanja kule, ikawa wamejiona wako peke yao, hawapo? Je, atamkuta mkewe peke yake? Wazi kwamba atakuta na wake za watu wengine wamejipamba hali kadhalika. Nini maana ya kutenganisha baina ya wanawake na wanaume? Lakini watu wanayafanya haya kwa sababu tu hakuna kitu kinachoitwa elimu, bali wakati mwingine akaenda kule ndo mlango umefungwa ule, koko koko linapenyezwa kono limejaa mapiko humo, lete cha watu kwanza kifungua mlango. Jamaa, mahari si nishatoa, hiki nini tena cha kutaka kumuona mke wangu? Lete bwana. Wala hawana kubwa hapo, 500 tu imewatosha, 500 tu. Si 500 tu. Haya yanafanyika katika harusi mbalimbali za watu ambao hawana elimu, na mara nyingi waharibifu huwa hawa mama zetu hao. Maana ukiwauliza, nyie huku harusini mwenda fanya nini nyie? Nyie wanawake nyie, huku harusini hasa mnaenda kufanya nini nyie? Tunaenda kuchukua mke wetu. Mbona mke akirudi anaingia kwenye gari ya mumewe? Mke gani mnaenda kuchukua nyie? Hawa wanaenda kufanya fujo na kurandisha mapambo na kupiga vigelegele na kurandisha sauti zao. Ni mambo ambayo yanahitaji utaratibu na jihadi ya hali juu kwa watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewanyoosha katika sunna ili kuwasaidia watu wengine kwa upole, na dawa ya yote ni elimu. Sasa itakuwa ni ajabu kweli kweli, sisi tunapambana na bid'a, tunapambana na masala haya, alafu wewe mwanafunzi wa sunna tunakuja katika harusi yako tunayakuta yale yale ambayo wewe sasa unayajua. Yaani sisi tunakimbia mapicha, unatualika katika harusi yako tunakuja kukutana na mapicha. Wewe si mtu wa sunna, wewe si salafi wewe. Manake wanawake hao. Wanawake vipi tena? Jikaze. Tafuta watu madhubuti wataokwenda kukuposea. Yakazungumzwe haya ndani ya vikao vya posa. Tumetoa mahari, sasa tunatengeneza utaratibu wa shughuli yetu vipi iwe. Jamani, sisi ni watu wenye itikadi fulani kwa mujibu wa hadithi fulani. Kwa tunaomba shughuli ya mtoto wetu hiki na hiki na hiki na hiki, hivi visikuwepo. Haya ni masala ya kuzungumzwa kwa upole na busara katika vikao vya posa. Sio ile siku ya harusi ndo unataka uyakatae pale. Watu washatoa gharama zao, washakodi madufu waliokodi, washakodi mama mambo ya makamera. Mimi sitaki bwana, mimi salafi. Leo waweza ukafanikiwa, lakini kwa taabu, kwa pirika mno. Ndo baadaye inakuja kauli, ndo masalafi wale walivyo. Wao fujo tu, kila kitu haramu. Ndo mije salafi ile, ndo ile, ndo ile. Kumbe kimekosekana kitu kinaitwa al-uslub.
Laiti mngekaa katika vikao vya posa baina wazee wa wanawake na wanaume, mkayatengeneza haya, ukapeleka watu madhubuti, siku ya harusi pasingepatikana kamera upande wa kike upande wa kiume, mambo yashaye kwa sawa mapema, ingekuwa ni wepesi kuwakataza na wale wasiojua. Jamani mnaona kamera yoyote hapa? Hatuoni. Mnaona picha yoyote hapa? Tulishakubaliana baina ya pande ya upande wa wanawake na upande ya upande wa wanaume kwamba masuala haya hakuna. Haina maana tulikuwa hatuna uwezo wa kamera, la, tulikuwa nao, lakini wenyewe hatutaki. Kwa chonde chonde na visimu vyenu hivyo, visimu vyenu hivyo, inakuwa ni wepesi. Sasa mtu unamkataza, tunakwenda huko harusini, hatutaki picha kwenye simu, hatutaki, ndio tunakuja kuoa. Akifika humu msikitini, wale upande wa wanawake anakuta mikamera mitatu. Si unamkataza mie kijisimu mkamera ule, na mie yangu natoa. Haya yanazungumzwa mapema katika utaratibu wa vikao vya posa kwa busara na siko mashambulizi, ili watu wafahamu haki iko katika utaratibu gani. Ndani ya yote haya, fabil ilmi ya'budu almuslimu rabbahu ala basira. Ukisoma sana utasoma hizi. Mimi nimesoma kwa mwalimu wangu huyo huko nyuma, nikasoma kwa walimu zangu hawa ambao nawasikiliza kila siku, Abul Fadhil na wengineo mfano hao. Nimechuma kutoka kwao yaliyokuwa mengi sana, ambayo leo nakunukulieni na nyinyi, ingawa sijafika katika waliofika. Kwa nanyi hali kadhalika msikate tamaa katika haya. Kikubwa ni elimu, kisha mkumbuke maneno, kufanyia kazi ile elimu na vitendo. Walifeli waliopita kabla yetu, baada ya kuwa wamesoma, lakini yale mambo wakayaacha kwenye vitabu, aidha kwa kuogopa watawala, tukisema tutatiwa jela, aidha kwa kuona muhali, watu washazoea, wakayaacha yale mambo kwenye vitabu, wakaufikisha umma hapa ulipofika. Wewe umebahatika kuwa ni katika watu wa sunna. Unachokisoma kifanyie kazi kwa utaratibu uliokuwa mzuri. Sasa ukiifuatilia elimu ya dini vizuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam, sidhani kama nitakuwa niko sawa kuzungumza kauli hii, kama nitakuwa nimekosea Allah atanisamehe. Mbona ni kungwi mzuri tu kwa Waislamu kuliko hawa makungi walevi wanaowekwa siku za harusi, wakienda kuwasinga wanaume na kuwachezea miili singo. Kwa nini baba mzazi wewe unashindwa kumweka mtoto wako wa kike ukamfahamisha masuala ya maisha ya ndoa yako vipi kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Au mmesahau nyie kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetufundisha sisi kukoga na wake zetu choo kimoja? Ndiye aliyetufundisha sisi kukumbatia wake zetu hata kama wakati ambao tushatia udhu. Hamyaoni haya katika majumba yenu? Babake hujanipa pesa ya kula leo. Sasa mimi nishatia udhu, shika bwana, shika bwana vizuri. Aya, ushantoa udhu. Wapi na wapi bwana? Elimu ni ndogo. Mtu anamwambia mke wake ushantoa udhu. Haya yameelezwa. Bingwa wa kueleza haya ni yule aliyeishi na Mtume kwa muda wa miaka 10 akilelewa katika nyumba ya Mtume, Anas bin Malik, akiyaona mambo tofauti tofauti Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyafanya kwa wake zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha sisi kumtunza mke pale alipoulizwa tu, adirham anfaqatuhu fi sabilillah, adirham anfaqatuhu fi raqaba kaba, adirham anfaqatuhu fi ta'ami miskin. Ile pesa ya Rasulullah uliotoa katika njia ya fi sabilillah, pesa uliyotoa kuwapa mayatima, kumwacha huru mtumwa, na pesa uliyotoa kumpa mke wako, ipi ina ujira na thamani kubwa mbele ya Allah? Mtume akasema pesa uliyotoa kumpa mkeo. Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna watu tumeoa hapa. Je, mna kawaida ya kuwagaia pesa wake zenu? Au ndio kila anaenda chooni aende kufanya haja, wengine wanaenda kuhesabu pesa ili wake zao wasizione? Huu ni utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawafundisha mapambo wanawake kwa waume zao, lakini hali kadhalika mapambo hayo kama wewe hujayasimamia hayawezi kutimia, utahangaika tu. Mkeo hajipambi, hajiandai kwa ajili yako. Je, umemwezesha katika hili? Maana wakati mwingine watu hudaiwa mahari, dressing table, watu wakapewa visanduku, mkawa mna mapafyumu tele. Unaoingia siku ya mwanzo ya ndoa, dressing imejaa perfume. Kuna perfume inaitwa Mariam, si alkoholi, si kitu gani kitu gani, mnazijua nyinyi. Hizi zinakwenda zinatumiwa, watu wanapata ujauzito, panazaliwa mtoto. Perfume zinakwenda zake zinamaliza. Patakapozaliwa mtoto, mtoto kaumwa, watu wanaenda hospitali. Unajua mara nyingi watoto hospitali hupewa dawa za maji. Kwa hiyo baada ya miezi mitatu, minne, sita, miaka miwili, ile perfume, ile dressing imebadilika sasa. Kutoka perfume ikawa pharmacy. Imejaa dawa za kitoto, pharmacoflin, Mucolin, si kitu gani. Sababu ziliisha na wewe kununua.
Zikabakia dawa tu hapa. Alafu unahangaika mke wako ajipange. Haya ni mafunzo ambayo yamo ndani ya Uislamu. Kwa hiyo tusomeni. Kwa hiyo tukizungumza masala ya fani ya ndoa katika Uislamu huikosi na mambo yake. Sheikh Albani ametengeneza Adabu Zifaf. Kadhalika ukizungumza masala ya fiqh kadhalika, kubwa watu waogelee katika marakizi na wadumu ili watu waweze kupata faida yale ambayo mashekhe wanatuzungumzia. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwa watu ambao tunasikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Subhanakallahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik wa barakallahu fikum.